440. Huu si tunaujua wote? Zaeni matunda mema. Sasa tuimbe kwa kuchangamka na kwa kufurahi. Kuna wengine hawaimbi, sijui ni vijana, sijui ni wazee, sijajua jua. Sawa. Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha matendo yako, safisha mwenendo wako, safisha na Bwana Yesu, safisheni nyote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Wow. Mungu awabariki. Mmeimba vizuri. Hebu jipigie makofi mawili mawili mazito. Moja, mbili. Basi tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatamani tujifunze kwa kutafakari sana. Mwambie jirani yako, leo tunatamani tujifunze kwa kutafakari sana. Sawa. Nani anakumbuka Jumapili iliyopita tulijifunza nini? Hey, wow. Karibu. Hapa, hapo, hapo. Hamna kuigilizia eh? Haya. Kwa nini elimu inafananishwa na uzima? Good. Dada. Hivyo hivyo ulivyokuwa unasema. Unadhani kwa nini Biblia inafananisha uzima na elimu? Asante. Aina za elimu. Asante. Mwingine? Umuhimu wa elimu. Asante. Mwingine? Nani mwingine alinyosha mkono? Nani mwingine? Maana ya elimu. Jamani. Sasa huyu dada si anastahili zawadi? Maana mbona ni kama amejibu mengi. Sawa sawa. Be?
Mwingine? Karibu Vanessa. Na sana. Asante. Karibu. Ulikuwa unataka kalamu. Sawa sawa. Neno letu lilikuwa linasema kwa habari ya kufanya nini? Mshike. Jamani, mbona hili neno ni neno la Sunday school kabisa? Huu si ndio ulikuwa mstari wetu wa moyo? Au sio nyie mlikuwa mnatupresentia pale kanisani? Sio nyie? Mlikuwa mnatuibia nyie? Aya, 1 2 3, mshike. Ehe. Ehe. Hebu turudi pamoja. Mkamate sana. 1 2 3, Mithali. Haya, tuli kabisa. Nani anakumbuka vitendo tulivyovifanya? Ehe. 1 2 3, tunaanza kumkamata. 1 2 3, kamata. Sana. Mshike. Usimwache. Sawa? Kwa hiyo umemshika nani? Elimu, si ndio? Alafu haupaswi kumwacha afanye nini? Zake. Na Biblia inafananisha elimu na nini? Na uzima, si ndio? Kwamba tukajifunza pale unapoacha kupata maarifa ni sawa na mtu aliyefanya nini?
Aliyemwachia elimu.
Ukiacha kupata maarifa ni sawa na nani usipokuwa na uzima? Kinyume cha uzima ni nini? Sasa usipokuwa na elimu, you are a living dead, Yaani wewe ni maiti unayoishi. Imagine. Mfu unaishi. Sasa mfu anaishi anakuaje? Maiti anakula? Hawezi kula, Lakini pia tukajifunza kwamba unaweza ukakuta neno limeandikwa hii ni sumu usile, kwa sababu hauna elimu utafanya nini? Alafu nini kitatokea? Na ukifa tunakuzika saa hiyo hiyo kabisa, yani tunakuzika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kuna mambo machache sana ambayo tunatamani tujifunze katika somo letu la mkamate sana elimu usimwache aende zake. Tutajifunza kipengele kidogo kinachohusiana na maono yangu ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo elimu tunayoisoma, hiyo elimu ambayo tunaisema tuikamate, what for? Kwa nini? Ni kwa ajili ya mpango wako wa nini? Wa baadaye. Bwana asifiwe. Haya, nina swali. Nataka unisomee lile swali. Ehe, soma hilo swali. Swali lile pale, nina haja gani? Kiti, kwa nini? Kwa nini mpaka Biblia inatuambia tumkamate elimu? Tuna haja ya kuhangaika na hii elimu? Kwa nini?
Because without education you cannot do anything.
Without education we cannot do anything. Hatuwezi kuwa na chochote ambacho tunafanya nini tunaweza kukifanya. Jumapili tulisema elimu ni maarifa, ni ujuzi. Maarifa sio maarifa tu ya physics, eh? Si ndio, eh? Sio maarifa tu ya mathematics, hapana. Lakini usipokuwa na maarifa, ndio maana tulisema hata ukiambiwa hii njia usipite, si hauna maarifa, utapita, alafu utakutana na mambo ambayo sababisha waseme kwamba hii njia usifanye nini, usipite. Good. Ehe, mwingine, kwa nini tusome? Yaani why? Why shall we bother? Ehe.
Bila elimu hatuwezi kutimiza zile ndoto zetu ambazo tunazo, kama kupata kazi, kazi nzuri, kuwa na familia iliyo njema.
Asante sana. Bila elimu hatuwezi kufikia ndoto zetu. Mnakumbuka wakati tunajaza fomu za kujiunga darasa la Youth Fellowship? Kila mtu aliandika nini? Anatamani kuwa nani, si ndio? Hizo taarifa zenu tunazo. Ziko pale kwenye faili la Mama Silo. Tunazo kabisa, na tunatamani ifike sehemu pale ambapo tunamkabidhi Mungu nyie, tuseme kazi uliotutuma kuifanya Mungu tumefanya nini? Tumeimaliza. Watu hawa wamekuwa kile ambacho wanafanya nini? Wamekitamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, mwingine wa mwisho, kwa nini tuhangaike kusoma? Kwa nini wale wamama na wababa wahangaike kutafuta ada wakupeleke shule? Na most of you mnasoma shule nzuri, ninyi wote. Mwingine aamke asubuhi akuandalie chai, uniform, akutafutie usafiri uende shule. Why? Kwa nini? Kwa nini? Kuna haja ya kusoma? Hii karibu. Oh. Haya, kule pale.
Tukisoma tunaweza tukasaidia wazazi wetu baadaye.
Tunaweza kufikia hatua ya kuwasaidia wazazi wetu baadaye. Hakikisha, kwa sababu na wewe utakuja kuwa mzazi baadaye. Mnakumbuka swali nililowauliza wakati tunafunga ibada Jumapili iliyopita? Mambo unayoyafanya leo unatamani mtoto wako ayafanye? Wengine bado wanaendelea kuongezeka. Tabia ulizonazo leo unatamani mwanao aje kuwa nazo? Sasa kama hautamani, ndivyo ambavyo na mzazi wako hatamani. Kwa hiyo ili uje uhudumiwe na mtoto wako, unatakiwa uanze kufanya nini? Kuhudumia wazazi wako. Umepata kazi nzuri, usisahau wapi? Nyumbani. Bwana asifiwe. Kipindi kilichopita tulitazama msingi wa elimu katika maisha yetu kama vijana. Swali ni je, sasa umeona ipo haja ya wewe kutumia muda wako kupata elimu? Pamoja na haya yote, pamoja na hivi vyote ambavyo tunajifunza, unadhani kuna haja ya huu muda mchache unaopata, unadhani kuna haja ya wewe kutumia kutafuta elimu? Hili swali sitaki unijibu hapa. Liandike kama take home, litafakari. Leo nimewaambia tunajifunza sana kwa kufanya nini? Kwa kutafakari. Jiulize, kama nimepewa muda wa kwenda shule, ninaenda shule? Tulipata mfano wa vijana ambao wanapewa fursa ya kwenda shule alafu wanakaa wapi? Vijiweni, wanaenda kujificha vyooni, wanaosoma boarding schools wanakaa mabwenini, hawatamani kwenda madarasani, hawaendi prep kujisomea. Sasa tunatamani kujiuliza, Biblia inatuambia. Nitamwomba Mama Silo awatenganishe muda sio mrefu ninyi wawili. Biblia inatuambia mkamate sana elimu, si ndio? Mkamate nani? Usimwache. Swali ninalokuachia, unaona ipo haja ya wewe kutumia muda wako kuitafuta hiyo elimu, kuikamata hiyo elimu, kuitafuta tena na kuikamata sana? Usiache hiyo elimu. Unadhani kuna hiyo haja? Ni muhimu kuitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nina majibu yangu, lakini nataka wewe utafakari na uje na majibu yako, na hayo majibu yako yatakusaidia huko mbeleni. Bwana asifiwe. Kama jibu lako ni ndio, unapaswa kuelewa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unapaswa kufahamu wewe ni nani. Nimeandika kabisa, rejea somo la kujitambua. Somo letu la kwanza kabisa lilikuwa kujitambua wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, hautababaishwa. Mwalimu si alitufundisha juu ya urafiki na marafiki, eh? Hautababaishwa na marafiki, hautayumbishwa, lakini utaipalilia ndoto yako. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, hakikisha unaweka mpango kama kijana wa kimaandishi. Naomba ili tusome wote, hakikisha.
Mnisomee na Biblia, afungue hilo neno la Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Kwa nini tuweke mpango kimaandishi? Kwa nini tujiwekee plan zetu? Kwa nini? Biblia inatuambia nini juu ya mtu kuweka mpango wake? Habakuki. Tuone sasa kama darasa la kipaimara mlitoroka. Jamani, kuna mtu yuko Ufunuo anatafuta Habakuki. Tayari? Haya.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3 unasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika
Anasema iandike nini?
njozi.
Iandike nini? Kwa nini hajasema uikariri kichwani? Eti. Kwani jamani si tunaweza kukariri? Hapa si wengi mmekariri law of rotation, si ndio? Si mmezikariri? Sijui Charles law, sijui nini nini, mmezikariri vizuri. Si ndio? Newton's law, si ndio? Mmezikariri vizuri. Ehe. Kwa nini Biblia haijasema tukariri njozi zetu? Amesema ufanye nini? Kama again?
Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Ili
Fanye iwe nini?
wazi sana vibao.
Tika.
Ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Huyo ni Habakuki na hii ni Biblia kwamba anasema iandike njozi yako. Pointi yetu inasema hakikisha unaweka mpango. Kumbuka swali letu ni unadhani una haja ya kutumia muda wako kuitafuta hiyo elimu? Sasa tunakuja kurelate na neno la Habakuki ambalo anatuambia hakikisha unaiandika njozi yako. Hajasema ikariri. Ili aisomae aisome kama nini? Kama maji. Imagine ukiwa na njozi yako. Kila mtu anajua. Hapa tulikuwa kuna yule kijana ambaye ni pastor. Ameenda shule. You see it? Kila mtu anamfahamu pastor fulani wa darasa letu la Youth Fellowship. Yeye anatamani kuwa pastor. Sasa ile ni njozi yake imeandikwa. Tukilala tukiamka, atakayepata fursa ya kuomba ataomba. Atasema Mungu mkumbuke nani? Mkumbuke Godfrey katika njozi yake hii ambayo anatamani kufanya 1 2 3. Mungu mkumbuke Robert anatamani kuwa fulani. Mungu mkumbuke Neema, mkumbuke Vanessa. Kwa nini? Kwa sababu umeiandika nini? Njozi yako. So you must have a plan, written plan. Bwana asifiwe. Lakini pia Biblia inatupa maneno mazuri ya kutia moyo. Imagine when Jesus told you kwamba ndoto yako itatimia. Sasa Yesu akishakwambia, nani mwingine anaweza akakubishia? Mwalimu wa physics. Eti akikupa 5 ya 100 ndo anaweza akasema kwamba you won't be a pilot. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeshafanya nini? Imekuambia kwamba iandike, na hiyo njozi yako haina budi. Kiswahili kikisema haina budi, it is must, ni lazima kile kitu kifanye nini? Kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo letu la pili. Ni wangapi wana written plans? Ile kimaukweli. Ndoto. Tuna mmoja pale. Wow. Mungu akubariki. Sasa sisi ndio vijana wa kesho, eh? Tunatamani Mungu atusaidie tuweze kuandika mipango yetu kimaandishi. Kesho na kesho kutwa ukirudi una review, unaangalia kwamba okay, mimi nilisema natamani kuwa mtu fulani. Nimefanya 1 2 3, nimefanyaje kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, jifunze juu ya kile unachokitarajia. Bwana asifiwe. Unatarajia jambo. Yaani leo nimewaambia nataka tujifunze kwa kutafakari. Make sure kila ninachokisema unaki-imagine, unakitafakari, unakiingiza ndani ya moyo wako, unakiingiza ndani ya akili yako, alafu unajitathmini wewe mwenyewe. Jifunze Juu ya kile ambacho unafanya nini, unakitarajia. Sasa wengine wanaendaga kujifunza kwa failures. Shamwonaga mtu anaenda kujifunza kwa failure? Kabisa, imagine kwako marafiki zako wale failures. Alafu wewe unataka kuwa engineer. Umewaacha kina engineer, mwalimu engineer Goodluck hapa kanisani, umeacha kwenda kujifunza kwao, alafu unaenda kujifunza kwa nani? Kwa Hamisi fundi. Utakuwa engineer wewe? Au utakuwa engineer viatu? Utakuwa nani? Jifunze juu ya kile unachokitarajia. Si umeshakiandika? Si ndio eh? Umeandika kabisa, mimi ninatamani kuwa pastor, mimi ninatamani kuwa mwalimu, mimi ninatamani kuwa mfanyabiashara. Sasa ukitamani kuwa mfanyabiashara, then you must start creating your path. Njia yako unaiendeaje? Anza kuweka hatua, anza kuweka ngazi za kufanya nini? Za kufika. Jamani, miaka haikawii. Mwambie jirani yako miaka ifanye nini? Nyie si juzi mlikuwa watoto? Si juzi hapa mlikuwa mnapelekwa Sunday school? Ni miaka mingapi? Ni miaka 30 iliyopita? 5 years back. Lakini just look at yourself. Leo una miaka mingapi? 15. Haya, plus 5 years ago. Hiyo inayokuja later on 5 years utakuwa na 20. Ukiwa na 20 utakuwa wapi? Mbali sana eh? Inategemea sasa na ngazi ipi ambayo umefanya nini? Umeipandia. Kwa hiyo jifunze kwa wale waliofanya nini? Waliofanikiwa. Basically kile unachokitarajia. Bwana asifiwe. Hakikisha unaanza kujifunza. Kile unachopanda ndicho utafanya nini? Sasa wewe ndugu yangu, shamba lako umepanda mahindi, alafu unataka uvune samaki. Inawezekana? Si ni sawa na mtu anaenda kusubiria ndege wapi feri eh? Yaani uko busy kabisa, una tiketi yako ya ATC, una tiketi yako ya Flight Emirates. Alafu unaenda wapi? Feri. Unasubiri nini? Huyo, eh? Dishi limeyumba. Sasa ndio utakuwa hivyo. Usipojifunza kwa waliofanya nini? Waliofanikiwa. Lakini pia usipojifunza kile ambacho unafanya nini? Unakitamani. Mwingine anakuambia I want to become a president. Alafu hajui hata current president ni nani. Hiyo si ni aibu? Wazungu wanasema ni aibu taslima, yani aibu kamili, kwamba unatamani kuwa kitu fulani alafu hujawahi. Unatamani kuwa mchungaji. Ndugu yangu, kanisani wewe ukija asubuhi ni lazima uamshwe kwa fimbo. Yaani mpaka hadi dada akupasie nguo ndo uende kanisani. Biblia yako ni kama vile sikutana na mende sijui. Yaani you forgot last time umesoma Biblia lini. Alafu unasema unatamani kuwa nani? Kuwa mchungaji. Hey, utatuchunga kweli? Mchungaji wa mbuzi eh? Umesema vizuri kabisa. Akachunge nani? Mbuzi. Jifunze juu ya kile unachofanya nini? Unachokitarajia. Bwana asifiwe. Jambo jingine, mshirikishe Mungu katika mpango wako. Na nataka hii tusome wote tena. Kwa nini mshirikishe Mungu? Baba si yako na kila kitu. Kwa nini umshirikishe Mungu? Kuna haja gani? Nani anaweza kuniambia kuna haja gani ya kumshirikisha Mungu? Baba anaweza kulipa school fees. Baba anaweza kunisaidia nikapata uniform. Baba anaweza kanisaidia nikapata kazi. Why God?
Because we cannot do anything without Jesus.
We cannot do anything. Hebu sema wote anything.
Anything.
Yaani kitu chochote. Hata kama babako anaweza kukulipia ada B. Hata kama anaweza kukupeleka chuo, hata kama anaweza kukupeleka Harvard. Sawa eh? Yaani hata kama anaweza kukupeleka wapi? Na wangapi wanaifahamu story ya Titanic? Meli ya Titanic. Aliyeitengeneza alisemaje? Even God cannot destroy it. Ilisafiri masaa mangapi? Eh? And what happened? Ili crash, si ndio eh?
Na imebaki kuwa ni tragedy ambayo hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kuisahau. Ametumia muda wa miaka mingapi kuitengeneza? Ametumia rasilimali ngapi? Si ndio eh? Alafu imagine in front of your eyes, then Mungu anakuprove kwamba even if you can do everything, know that without God you can do nothing. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamshirikisha nani? Mungu katika nini? Katika mipango yetu yote. Nani atusomee kitabu cha Yeremia? Karibu. Hey, kuna wakaka. Mpe mkaka kule. Wadada wametusomea. Thank you dadas. Mmetusomea leo, tusikie sauti ya mkaka. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Utasoma taratibu taratibu.
Nao nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana,
Amen. Mawazo.
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Za mwisho.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ninyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafunza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya
Mchukuliwe mateka.
mchukuliwe mateka.
Wow. Asante sana. Mungu akubariki. Haya, Mama Siro anakupashia haya. Tumpashie kaka mzuri kabisa. Moja zuri zito. Jamani, jamani, jamani. Moja zuri zito. Good. Tunatamani tuwe darasa la kutiana moyo, si ndio eh? Biblia inasema wakatiana moyo, akamwambia uwe na nini? Na moyo mkuu. Wengine si tulikujaga hapa hata kuomba tulikuwa hatujui. Mnakumbuka session yetu ya kwanza eh? Kabisa mimi na Mama Siro tulipata shida kupata mtu wa kuomba. Kwa hiyo we want to make it better. Si ndio eh? Na ni lazima tuwe brothers keeper. Sawa eh? Sifa ya darasa letu la youth nini? Fellowship. Ya hiyo ndio tofauti yetu sisi na nini na watoto wa Sunday school na lile darasa la watu wazima kule kule Kimaro kule. Hiyo ndio tofauti yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaka huu mstari wa 11. Anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia. Anayowawazia kina nani? Hebu point yourself. Maana nayajua mawazo sema ninayowazia mimi. Put your name. Maana jua mawazo mimi hapa, si ndio eh? Anasema ni mawazo ya nini? Mema, wala si mabaya. Sasa imagine you have your plan, umeandika. Habakuki anakwambia iandike nini? Njozi. Alafu Yeremia anakwambia Mungu anajua mawazo anayofanya nini? Anayokuwazia, si ndio eh? Sasa umeandika, alafu point yako inasema tumshirikishe Mungu katika nini? Katika plan. Imagine unampelekea baba request. Si tunawapelekeaga wazazi wetu maombi eh? Si ndio eh? Alafu anakwambia, oh my dear son, hichi nilikuwa ninakifahamu. Actually nilitamani kukufanyia zaidi. Baba, nilikuwa ninaomba unisaidie ama ninaomba budget kwa ajili ya graduation. Alafu anakwambia actually I was planned to take you to Nairobi kukufanyia nini graduation. Si ni surprise? Zaidi ya kile ulichokuwa unafanya nini? Sasa Mungu si ni zaidi? Yaani ni kama Mungu anakuambia when you ask for bread, ukimwomba Mungu mkate, anakupa mkate na siagi.
Huyo ndio Mungu. Hakupi mkate hivi hivi, wala hakupi mkate na chai ya rangi. Atakupa mkate na siagi, sijui atakuwekea na jam kidogo, sijui atakuwekea na yai la kukaanga kidogo, mi hata sijui. Ila na biriani eh? Kuna mtu alisema anapenda kula, sijui yupo. Tunaendelea na huu mstari wetu. Asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mtu akikupa tumaini, unataka nini kingine? Just hope. Unajua ukiwa na tumaini unaweza hata ukatoka hapa ukafika mpaka Kimara na kurudi kwa miguu, alafu wala hata usichoke. Kabisa. Unaamini kwamba kile unachokifanya kinawezekana. Yaani you just have hope. Si ndio eh? Si tunakuja kanisani, alafu tunaamini tunaenda wapi? Mbinguni, si ndio eh? Hey, kuna watu wanakuja kanisani wanaamini wanaenda Bagamoyo. Jamani. Si tunaamini tunaenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni eh? Si ndio eh? Sio Kimara Temboni jamani. Tunaamini tunaenda wapi? Mbinguni. Ehe. Kwa nini sasa tunaendelea kumtafuta Mungu? It's because tuna hope kwamba kuna mbingu eh? Nani ameshawahi kuishika mbingu hivi? Nidanganye. Nani? Uongo mbaya eh? Kwa kiukweli, ile kimaukweli hatujawahi kufanya nini? Kuishika mbingu. Lakini tuna tumaini. Sasa ndio hili tumaini ambalo Mungu anafanya nini? Anatuambia kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho za nini? Za uhai wenu. Yaani zile siku ambazo haujawahi kuzifikiria. Nani anajua siku zake za mwisho zitakuwa na miaka mingapi? Si hatujui eh? Sasa Mungu tayari anajua. Imagine kama ni 70 hapa sasa ubaya sasa tunaongea na watu ambao hata kota ya ahadi ya Mungu hawajafikia. Imagine tuna miaka 15. Kwa hiyo hata nusu 30 hamna. Hata nusu ya nusu hamjafanya nini? Hamjafikia. Si ndio eh? Kwa hiyo lakini Mungu yeye tayari anajua. Ameshakuwazia mawazo mema. Wewe unamwambia Mungu mimi nataka kuwa designer. Kumbe Bwana yeye ashakuwazia. Sijui utakuwa nani huko mbeleni. Hiyo ndio raha ya kufanya nini? Ya kumshirikisha nani? Mungu. So make sure ukishaandika plani yako, unafanya nini? Unamshirikisha nani? Unajifunza huku unamshirikisha nani? Mungu. Kwa nini tumshirikishe Mungu? Kwa sababu anatuwazia yaliyo nini? Mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo jingine, hakikisha unakuwa na mpango wa kukua jumla wako holistically. Tuna balaa moja sasa hivi la vijana la Wakristo ambao tuna nini? Malnutrition. Tuna utapiamlo. Yaani mtu yuko kiroho maisha yake yote. Anaomba, anasoma neno, lakini kazi hafanyi, hajishughulishi na chochote, darasani hasomi, hakunaga muujiza, si ndio eh? Soma. Plan to grow holistically. Jiulize, kiuchumi, where will I be? Spiritually, nitakuwa wapi? Lakini pia unajiwazia afya yako wewe mwenyewe. Kuna mwingine yeye kuugua, kula kwa usafi na vitu vingine waga havimuhusu. Leo Mama Siro ameni challenge. Nimepanda hizi ngazi, nimefika hapa nina hema kama kuku aliyekimbia kuchinjwa. Akaniambia unahitaji kufanya nini? Mazoezi. Si ndio eh? Kwa hiyo physically, labda mentally niko okay, lakini physically siko nini? Siko not okay at all. Kwa hiyo sijakuwa holistically. Sijakuwa kwa ujumla wangu. Bwana asifiwe. Hichi kitabu nitawapa take home mkakisome, lakini nitakisummarize. Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 38 ni habari za Yesu, anaongelea kipindi alichomponya binti Yairo na vitu kama hivyo, lakini nataka tu stick kwenye uponyaji wa mwanamke aliyekuwa akitoka na damu miaka 10 na ngapi? 12. Bwana asifiwe. Biblia inasema yule mama alikuwa ana matatizo ya kutokwa na damu kwa miaka mingapi? 12. Anasema alitumia fedha zake nyingi kwenda kwa waganga, kwa maana ya matabibu, kutafuta nini?
Tiba. Lakini hakufanya nini? Hakufanikiwa, si ndio eh? Ukija kwenye uchumi, ina maana kila alichokuwa akikipata yule mwanamke kilikuwa kinaenda wapi? Kwenye matibabu. Alijenga? Alipeleka watoto wake shule? Nyumbani kwake alikuwa anaweza hata kupika kuku wa kienyeji? Si ilikuwa ni ngumu sana eh? Ehe, kila anachokipata anaenda kwa nani? Kwa matabibu kutafuta nini? Tiba. Kwa hiyo kiafya, physically hayuko okay, si ndio eh? Financially hayuko okay. Muinue jirani yako aliyolala. Financially hayuko nini? Okay. Haya, tuje kwenye eneo la cognitive. Kama anatamani kutafuta kazi, anaajirika? Yaani yeye kila akienda ofisini ni damu zinafanya nini? Zinachuruzika. Atafanya kazi gani sasa? Ina maana hata zile hela alizokuwa anazipata, sijui alikuwa na mashamba ya mpunga, ameajiri vijana, mimi hata sielewi. Lakini tu Mungu mwenyewe anafanya nini? Anajua. Tukija kwenye jamii za Kiyahudi socially, hata hapa kwenye darasa la Youth Fellowship asingefanya nini? Asingekaa. Kwa hiyo yule mama alikuwa hana jirani, si ndio eh? Uchumi wake kila anachokipata anakipeleka wapi? Kwa matabibu. Lakini pia ukija afya yake automatic itakuwa ilifanya nini? Ilikuwa imezorota. Kwa hiyo holistically hakuwa okay. Alikuwa na shida moja ya kimwili, si ndio eh? Lakini hayo mengine alifanya nini? Yalizaliwa. Sasa tunarudi Yesu alipofanya nini? Alipomgusa. Ni mwanamke ndo aliligusa vazi la nani? Akapata nini? Jamani, jamani, jamani. Mbona kama anaongea na Mama Siro? Akapata nini? Si ndio eh? Kwa hiyo alivyopata ule uponyaji, jambo la kwanza Yesu aliiponya nini? Afya yake, si ndio eh? Akaacha kutoka nini? Damu. Lakini mambo gani mengine Yesu aliyaponya? Aliuponya uchumi wake, si ndio eh? So from there zile pesa alizokuwa akizipata anazipeleka kwa madaktari, sasa anaweza akaserve. Sasa anaweza akanunua kiwanja chake Mbezi Beach. Sasa anaweza akapandisha ukuta. Kama alikuwa anataka kufuga ng'ombe wa maziwa, anaweza akafanya nini? Akafuga, akaleta maziwa akayauza kanisani. Jambo gani jingine alimponya? Biblia haijasema, lakini kwa hii scenario tuliojifunza, jambo gani jingine yule mama aliponywa? Uchumi ameponywa, afya ameponywa. Jambo gani jingine? Kijamii. Sawa eh? Sasa anaweza akajumuika na jamii, kukiwa na sherehe anaweza kwenda. Lakini pia si alikuwa hawezi kwenda kwenye sinagogi, kanisani au hekaluni. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kwenda wapi? Hekaluni. That is to say ana uwezo wa kukua kiroho kwa sababu anapata nafasi ya kulisikia nini? Neno la Mungu. Hiyo ndio maana ya kuwa na mpango wa kukua kwa ujumla wako holistically. Bwana Yesu asifiwe. So make sure unapopanga mpango wako, usipange tu kupata A ya physics. Baba, physics ina mwisho eh? Si ndio eh? Ni kama mwisho wa physics ni form 6 tu eh? Si ndio eh? Si ndio eh? Kabisa. Kwa hiyo weka mipango holistically. Weka mpango wako wa kukua spiritual, unataka uweje? Plan. Ulikuwa hauwezi kuomba, utafanya nini ili uweze kuomba? Hapa mkiwaga mnafeli tunawapelekaga tuition. Wazazi wanahangaika. Oh, sijui nihangaike nimtafute mwalimu wa tuition. Sijui nifanye nini. Lakini mimi sijagi kusikiaga tunaletewa watoto wa kufundisha neno la Mungu wa extra hours. So it is your task. Panga. Panga kukua nini holistically kwa ujumla wako. Usikue upande mmoja tu. Ukikua upande mmoja unakuwa na nini? Na utapiamlo, malnutrition. Malnutrition, unakuwa na utapiamlo. Ni sawa na mtu ambaye anakuwa kichwa tu. Anakuwaje? Yaani wewe fikiria hivi unavyogrow taratibu, ungekuwa unakuwa kichwa tu. Alafu miguu haurefuki. Ehe. Upo kadunchi hivi alafu unalibichwa likubwa. Au umekuwa miguu tu. Yaani kachanga lakini miguu kama ya nani? Ya baba. Inawezekana? Ndivyo ambavyo ukipanga kukua, usipopanga holistically, unakuwa kichwa tu au unakuwa sikio tu. Sikio linaenda, linaenda, linaenda. Unakuja unakuwa na sikio lina kilo 30. Mungu wangu. Hey, unakaa siku nyingine Umeanza kupanga kukua macho, jicho linakuwa, linakuwa, linakuwa. At the end of the day unakuwa ni kama mlemavu. Umefanikiwa kitaaluma lakini kiroho uko dormant. Hauendelei popote. Umefanikiwa sawa kuwa pilot, lakini pilot alafu mjui Mungu for what? Au pilot witch? Eh? Eh? Si unakuwa hauna Mungu, si ndio eh? Kwa hiyo unakuwa hauna nini? Hauna maana. Bwana asifiwe. Jambo letu lingine, weka mpango wa tathmini yako binafsi. Make sure unajiassess. Nyie sasa hivi tayari ni vijana. Msikae mkasubiri wazazi wawafanyie assessment. Kuna watu walikuwa wanaogopa mtihani. Mtihani mkubwa ni self assessment. So plan then assess. Hivi nilisema nitafanya 1 2 3. Nilisema nitafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Nilifanikiwa? Kuna watu hapa mpo, wazazi wenu wana biashara, si ndio eh? Wana maduka. Lakini ni wale maanko ndo wanashinda madukani eh? Wewe unashinda kwenye game eh? Si ndio eh? Kwenye games. Uende game, uende Mlimani City, uende beach, ufanye hivyo umemaliza. Tulishaionaga maduka ya Wahindi. Ukienda dukani kwa Muhindi unakuta nani na nani? Watoto, mama. Lakini cha kwanza katoto kanakupa mpaka hadi change, si ndio eh? Unadhani ni wajinga? Hiyo unayochukua kama nini? Kama assignment. Weka mpango wa tathmini yako binafsi. So plan and plan to assess. Sawa eh? Lakini tafuta mtu wa karibu kusaidia kukua. Mentors. Nashukuru kwa sababu coordinator wetu hilo jambo analifanyia kazi kwa hapa kanisani. Sawa eh? Tunatamani kila kijana awe na mentor ambaye atamsaidia, ambaye atamfuatilia, ambaye atamuuliza unaendeleaje? Umefikia wapi? Okay, umerudi shuleni. Ehe, jambo gani ambalo linakutatiza? Hichi na hichi na hichi. Baada ya muda fulani ufikie hatua tukuone umefanya nini, umeimarika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi tuna mentors? 1, 2, 3, 4, 5. Eh? Mentors, yule mtu ambaye yuko karibu na wewe anakusaidia kukua, anakufuatilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatamani tufikie hiyo nini? Hiyo hatua. Bwana asifiwe. Nani ana swali mpaka hapa? Karibu.
I have a question.
Just ask.
Is I have looked at most like those soccer players or other musicians, but I have a question about education. And some people have those talents when they're born with them. Like they can play music, they can dance, they can play soccer, like Ronaldo, Messi. Some of them never had education in their lives, but they grow up later. And you're recording. Oh, okay. Yeah, so is it a must to take education if you already have a talent? Because some, like Ronaldo, Messi, some of them, like most musicians, they never took education in their lives because they grew up in most poor families. But mostly, some of them had natural talents and they practiced them more and more. And then when they grew up, they became successful in them. So is education really a must? Some.
Wow. Elimu ni ya muhimu. Nataka ni paraphrase swali lake kwa Kiswahili wote tufanye nini tulipate. Kuna watu wamezaliwa wana vipaji, si ndio eh? Aya, tusiende mbali kwa kina Ronaldo wala tusiende kwa kina Messi. Tumchukulie Diamond. Nataka tumchukulie Diamond Platnumz. Najua mnamfahamu. Si ndio eh? Mnamtaka Bill Gates.
Yeah, Bill Gates is talent.
Bill Gates sio talented. Sawa, tumchukue Messi, si ndio eh? Lionel Messi.
Yes.
Sawa?
Tuchukue successful people, si ndio eh? Jamani, somo letu leo ni la kufanya nini? Sasa asante. Sasa anachokiuliza ni lazima mtu kupata elimu ili hali una kipawa au una karama, kwa sababu amewaona watu wengi wamekuwa katika mazingira ya kimasikini, lakini pengine hawajapata fursa ya kusoma, ila wametumia vipawa vyao na karama zao au vipaji kufanya nini? Kufanikiwa. Sawa. Na nafahamu last time hakuwepo, lakini tulisema elimu ni nini? Maarifa. Si ndio eh? Maarifa. So it's just about knowledge. We do not specify which kind of knowledge, but we insist you should have knowledge. Ukimwangalia Messi, ana knowledge about football. That's why he is successful. Ameanza kujifunza mpira kwenye football academy, of which within football academy kuna some knowledges ambazo anazipata, si tu ya mpira, ila hata ya kumsaidia kumanage finance yake. Imagine uwe tu unajua kucheza mpira alafu hujui kula vizuri. Unaweza hata kusukuma ule mpira ukafika golini? So ni lazima uwe na skill nyingine ambayo inakufanya nini? Inakusaidia. So elimu sio all about kwenda darasa la kwanza, la pili, la saba, form 1, form 6, chuo kikuu. No. Sio hiyo kind of elimu ambayo tunaizungumzia. Ila tunazungumzia knowledge and skills. Knowledge and skills zipo a lot. Kuna watu ambao they are born naturally ama natural talented with public speaking, hiyo yani yeye akisimama akiongea. Let's take an example of Barack Obama. Tunamkumbuka Barack Obama eh?
Yeah.
Hivi alikuwa tu ana uwezo wa kukubalika kiasi kile kwa sababu amesoma sana?
No.
Hapana, just talented. Obama alikuwa akisimama tu hivyo watu wote wanasema, "Oh, president, oh, president." Wanachanganyikiwa, si ndio? Lakini hatu undermine, ila unakuja kumwangalia kama mtu mwingine labda ambaye ana contest against him. Sio kwamba hawezi, lakini huyu ana extra thing ambayo ni nini? Ni hiyo talent ambayo unafanya nini? Unayoisemea. So talent plus knowledge is equal to successful na vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu tunayoizungumzia is not all about school. Au nikisema nataka tuondoe notion ya school ni lazima ukae darasani ujifunze na ubao na chaki, ufanye mtihani, ufanye homework na vitu kama hivyo, uvae uniform. Not all about that. So tunachokimaanisha ni skill, ni knowledge. Kuna sehemu leo ukienda, tuchukulie mfano umeenda Hyatt Regency, si ndio eh? Utakula chakula kizuri. Mama yako anakipika kama kile cha Hyatt? Si hawezi kupika. Kwa nini? Kwa sababu hana knowledge kama ya yule chef anayepika wapi? Hyatt. Na yule chef naye amesoma, hajasoma physics, ila amesoma nini? Mapishi. Na amespecialize kwenye hilo eneo. Hicho ndicho ambacho tunakizungumza. So you must not take for granted ile knowledge and skills. Yes, uko na talent, lakini when you add skills and knowledge, una make something different na unafanya kitu kinakuwa kikubwa. Bwana asifiwe. Nakupa mfano wa mwisho. Tuna vijana wa Kitanzania wazuri sana, wachezaji wazuri sana. Si wa undermine, si ndio eh? Lakini naomba nimtolee mfano na sisemi kwa ubaya. Tumchukulie mfano Juma Kaseja. Tunamkumbuka?
No.
Alikuwaga goalkeeper mzuri sana wa Simba, si ndio eh? Baadaye akawa goalkeeper nadhani wa timu ya taifa. Yuko talented. Very talented. Lakini less shule. Elimu kidogo. Nikisema elimu kidogo simaanishi hajaenda chuo kikuu au nini. Ila elimu yake, hizo knowledge, skills na vitu kama hivyo hana. Unlike let's say sasa hivi Mbwana Samatta, si ndio eh? Ameweza kupave the way kwa sababu ana talent na ana skills. Sasa Kitu ambacho kinawapoteza vijana wengi, wanaamini kwenye vipaji alafu hawaamini kwenye nini? Knowledge. Sawa, umezaliwa mcheza mpira. Kacheze mpira uwanja nini ule? Taifa. Alafu haujui hata kujielezea. Utafika FIFA wewe? World Cup eh? Utafika World Cup ukiwa unacheza mpira wa mabubu, maana hutaweza kucommunicate na wenzako. Lakini ukipata knowledge unaweza ukazungumza, ukafanya kile talent yako ikawa known everywhere. Bwana asifiwe. Nimekujibu vizuri kabisa?
Yeah. Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Sorry teacher. Mwalimu, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, karibu.
Naomba hapo hapo kidogo. Ngoja nisogee hapa mbele.
Amen.
I just want to say, do not replace talent with knowledge. Lazima uwe navyo vyote. Na ndio maana watu wengi ambao wana talent alafu ndani yao hawana knowledge, wanatafuta management ya kuwasaidia. Amen. Diamond ana management yake ambao wanamtafutia matamasha huko nje. Unajua, lakini kuna watu wanaimba mziki na wana akili, wana knowledge, hawahitaji management. Business wamesoma, kina Nikki wa Pili wamesoma. Kwa wanafanya mziki, wana talent, lakini pia wana knowledge. Na ndio maana huwezi kuwa na talent ukatoboa maisha. Lazima utafute watu wenye knowledge wakusaidie wewe mwenye talent ili uweze kusogea, na utawalipa pesa nyingi kuliko ambayo utakuwa unaingiza wewe.
Nyingi.
Meneja wako atakuwa analipwa hela nyingi kuliko anayokupa wewe. Utapata show ya milioni 40, wewe utapata 20,000. Yeye atachukua milioni 38 na laki 9 na 80.
Sound.
Amen. Kwa nini? He have knowledge, anaitumia kwa ajili ya kukufanikisha wewe. Kwa hiyo wewe small talent yako ambayo unayo, lazima ulipie knowledge yake ambayo aliitafuta kwa gharama. Amen. Kwa hiyo usije ukadanganyika kuacha shule kwa sababu Mark Zuckerberg aliacha shule. You will die poor. You understand? Yeah, so find knowledge, have talent, the best of luck, the easy life you will have. Good morning.
Good morning. Jamani, makofi matatu kwa bwana harusi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kipengele cha mwisho, kuna fomu maalum kitabu ambacho tumekaandaa, tunatamani kawe guide. Nadhani uongozi utatusaidia kudevelop. Tutapitia kwa ufupi. Ni kitabu cha maono ya maisha yako ambacho kipo holistically. Sawa eh? Kina mambo kadhaa ambayo tumeyasoma, mambo ya tathmini na vitu kama hivyo. Na tunatamani ijazwe na kijana kuanzia miaka 12 na kuendelea. Tunaanza na neno linalosema, iko both, ina lugha zote mbili eh? Kiingereza na Kiswahili. Maana ni nani kati yenu? Maana ni nani katika ninyi au kati yenu kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Unataka kuwa pilot, you must think. Unatakiwa upige gharama hivi. Ninapoenda kuwa pilot, Tanzania kuna ndege ngapi? Lakini pia expand your territories. Africa kuna ndege ngapi? Si ndio eh? Kuna mtu tulikuwa tunamchallenge anatamani kuwa famasia. Hatu discourage vision yako, si ndio eh? Lakini tunatamani u explore kabla hujafanya nini? Hujaamua. Leo hii ukienda Muhimbili kuna pharmacy ngapi? Si ndio eh? Ukienda Aga Khan pharmacy ziko ngapi? 2. Iko ile ya emergency na hii ya mchana. Sawa eh? Kwa hiyo automatic hospitali kama ile inaweza ikawa na mafamasia watatu, wanne, watano. Tanzania tuna hospitali ngapi? Tuna mafamasia wangapi mpaka sasa? Unaona? Then na wewe unatamani kwenda. Ni kitu kizuri, lakini unapojua gharama unajua wewe utaingiaje kwenye nini? Kwenye ile field. Kwa hiyo sasa Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka Kwamba ni lazima upige gharama ya kuanza na kufanya nini na kumaliza. Usije ukaanza alafu ukaishia njiani. Biblia inasema watu watafanya nini? Watakucheka. Kwa hiyo hiyo ni intro yetu. Ina sehemu ya kuandika jina lako, tarehe uliozaliwa, jina la mentor wako, namba ya simu ya mentor wako, unapaswa umfahamu, lakini pia jina la mzazi, jina la mlezi, namba ya simu na vitu kama hivyo. Alafu sehemu ya pili inatupa Zaburi ya 139 mstari wa 14. Hebu tusome. Kabisa. Kwamba unamshukuru kwanza nani? Mungu anayekupa kulifikia hilo ambalo unafanya nini? Unalitamani. Na imagine Biblia imeshaandika kwamba wewe umeumbwa kwa jinsi ya nini? Ya ajabu. Una vipawa, una karama, una kila kitu ambacho Mungu amefanya nini? Amekiachia kwenye mikono yako. Lakini pia unatakiwa uwe na nini? Ya kukuguide. Biblia hiyo hapo ina mistari ya kutosha. Tafuta mstari wako huu ambao utasimama nao, utamkumbusha Mungu. Sehemu nyingine anasema enyi wenye kumkumbusha Mungu msiwe na nini? Msiwe na kimya. Sawa eh? Tafuta mstari wako mmoja. Tafuta basi hata Zaburi ya 23 ambayo inasemaje? That is enough. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Sitapungukiwa na A ya physics, sitapungukiwa na A ya mathematics, sitapungukiwa na A ya English, sitapungukiwa na nini? Then huo mstari ndio utakuguide katika nini? Katika maono yako. Sijasema sasa wote mkaandike Zaburi ya 23, no. Ila make sure unakuwa na huo mstari ambao unafanya nini? Unakuguide. Utautafakari. Lakini sehemu hii hapa ni kama imekatika, ila una create a map tangu unapoanza mpaka hadi unapoifikia ile nini, ile njozi yako. Kindergarten, form 1 mpaka darasa la kwanza mpaka la saba. Darasa la kwanza mpaka la saba, ninapomaliza ninafanya nini? Form 1 mpaka hadi form 4 nitakuwa na miaka mingapi? Lakini pia kunakuwa na intermediate programs. Tuna vijana ambao sasa hivi wakifunga shule, it's all about nini? Games, sleeping, TVs, movies. Dunia ya wenzetu, anapofunga shule ana program fulani anaifanya. Anapomaliza hichi ana program fulani anaifanya. Between darasa la saba kwenda form 1 ana program anayoifanya. Between form 4 kwenda form 6 ana program anayoifanya. Between hiyo form 6 kwenda chuo, yani hao ndio tuna kizazi hopeless. Anasubiri tu akae aende chuo kikuu. Lakini unaweza ukajiengage. Kama umefanya program za IT, unaweza hata ukaenda Tigo ukaomba kufanya volunteering tu kwa ajili ya kugain nini? Skills na knowledge. Kwa hiyo tengeneza hiyo ramani ya maisha yako kwamba sasa hivi niko form 2, nimemaliza form 2. Tuna watu wamemaliza mtihani wa form 2 wengi sana. Una program gani ambayo unaifanya? Una kitu gani ambacho una add value kwenye nini? Kwenye knowledge yako. Nenda hata kajifunze kugongelea msumari. Unajua tutakuja kuwa na wababa wa ajabu sana eh? Akitaka kugongelea pazia nyumbani kwake anamuita, Juma, naomba tafadhali uje na drill unisaidie kudrill huu ukuta. Baba mwenye nyumba uweze hata kugongelea msumari? So ni lazima uwe na hiyo nini? Hiyo plan kwamba nitafanya jambo gani mpaka unapomaliza chuo kikuu. Hakuna surprise kwenye maisha. Sawa eh? Hakuna nini? Surprise. Unamaliza chuo kikuu alafu unakaa unasubiria. Unaishi maisha ya surprise. Unaishi maisha ya kusubiria embe chini ya nini? Ya mnazi. Get out, step out. Nenda, katafute, kajifunze. Skills zako zitafanya nini? Zitakuuza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya map. Lakini pia tuna msemo unaosema do, reflect and apply. Fanya, tathmini, tafakari, alafu apply. Sasa hii ni peji ambayo itaelezea nini utakifanya, lini, ukiwa na miaka mingapi, jambo gani hilo ambalo utafanya nini utalifanya.
Alafu unakuwa na program ya kufanya tathmini kila mwaka. Tathmini yako unaifanya ukiwa na mentor wako, si ndio eh?
Yeah.
Yule mtu ambaye, so peji ya kwanza unaangalia hali yako ya sasa, mambo gani mazuri ambayo unayafanya. Tukumbuke tumejifunza kufanya plan holistically, sawa eh?
Yes.
Eneo la kiroho ni mambo gani mazuri ambayo unayafanya? Can you pray by yourself?
Yes.
Ukinyongwa usiku na mashetani unaweza ukayakemea? Au wewe ndo wale mnaolaliaga Biblia chini ya mto? Siku hizi shetani anakuja anatoa Biblia anaiweka hapa alafu anakufanyia nini? Ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu hauna nguvu za Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo spiritually utafanya nini? Eneo lako la kiuchumi, eneo la kielimu. Don't concentrate too much kwenye darasa. Extra things zitakazo kuingizia nini? Faida. Lakini pia afya, physical health. Social utafanya nini? Uongozi. Ili nadhani Mama Siro atatusaidia tupate session ya kuwa na plan na kujifunza zaidi juu ya nini?
Leadership.
Uongozi. Wengine mnachaguliwa mamonita, mnakataa. Mimi siwezi, I can't. You can't. What can you do? Eating and sleep. Si ndio eh? So kwenye eneo la uongozi, lakini eneo la mwisho service, huduma, kuwahudumia wengine. Kuna wengine hata mkikuta hapa nje karatasi zimedondoka kanisani ya muokoti. That is bad. Tunatamani tena hata siku moja Mama Siro tupate session tusafishe kanisa sisi vijana wa Youth Fellowship.
Yes, yes, yes.
Ni service. Tuje tumtumikie Mungu. Hatuwezi kutoa ng'ombe, hatuwezi kutoa mamilioni. What can we offer to God? Si ni ile kitu ambayo tunaweza kufanya?
Yes.
Si ndio eh? Tuje tutoe huduma, tumfanyie nani? Mungu. Kwa hiyo ni assessment yako, hali yako ya sasa ipoje? Unatamani kuimprove wapi? Alafu mambo gani ambayo ni changamoto, lakini pia jambo gani ambalo utalifanya ili ufanye nini?
Fine.
Usonge mbele.
Mbele.
Hii ni hali ya sasa ambayo utakuwa unaitathmini annually. Ukiplan unatathmini, ukiplan unatathmini. Mwakani yale mambo yaliyokuwa dhaifu mwaka huu, mwakani hayatakuwa yale yale, si ndio eh? Utautafuta udhaifu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja kabisa. Nataka nimalizie, hizi ni form hapa pote ni tathmini ya kitu kimoja. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa nne. Alafu sasa hapa ni kwa habari ya vocations. Skills gani ambazo unatamani kuziacquire? Usiishie tu kubaki kusoma physics, chemistry, biology, mathematics. Extra skills. Ujuzi gani unatamani kuacquire? Mapishi, kutengeneza keki, kutengeneza shanga, batiki, kushona, vyote hivyo. Kujifunza ufundi umeme, ujue hata kuunganisha positive and negative. Sawa eh? Ujue gari likikuzimikia njiani unafanya nini? Sawa eh?
Yes.
Kabisa. Hizo ni skills ambazo zitafanya nini? Zitakusaidia. So at least kwa mwaka wewe unapata skill ngapi? Moja. Sawa eh?
Amen.
Then baada ya hapo ukishachagua hiyo kwa mwaka unaifanya ipi, utajiwekea. Ziko nyingi za kuchagua. Na uzuri hawa watu wote tunao. Kwa hiyo as much as possible ile skill unayotamani kufanya nini?
Kujifunza.
Kuipata kwa mwaka nje ya ile ratiba yako ya nini? Ya masomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu tunakuja kwenye pati ya mwisho, maono yangu. Sasa unaandika vision yako kwa kadri unavyojifahamu na personality zako, unaandika wewe unatamani kuwa nani. Usije ukatamani kuwa MC alafu wewe uwaga ni mkimya kama nani? Kama Aaron. Imagine Aaron akiwa MC au public speaker.
Labda ataibuka.
Labda ataibuka eh? Ehe. Lazima ufahamu una kipawa gani. Lile swali alilouliza dada. Kwa hiyo haya yote utayajibu, utajiassess na kuyajibu. Bwana asifiwe. Na kila mwisho wa mwaka utaangalia mwaka huu nimeachieve jambo gani?
Amen.
Lile swala la tathmini eh? Kiroho nimeachieve nini? Kimwili nimeachieve nini? Kwenye skills nimeachieve nini?
Kwenye uongozi nimeachieve jambo gani? Jiwekee hata plan ya kuwa nani? Kaka mkuu wa shule. Sawa eh? Alafu sehemu ya mwisho hapa ni miaka tumeweka eh?
Yes.
Huku mpaka hadi miaka 22 tuna assume kwamba at least miaka 22 mtu atakuwa amemaliza nini? Degree yake ya kwanza. Kwa wale ambao wataenda kwa huo mtiririko wa degree, watakao pita njia zingine basi wanaweza wakawa wamefikia sehemu zingine. Then tuna neno la kukupongeza. Hongera kwa kujaza vyema. Mungu akubariki. Ni maombi yetu kwamba Mungu aliyeanzisha kazi hii njema ndani yako atafanya nini? Ataitimiza.
Ataitimiza.
We wish you could have photos za achievement yako. So hapa chini kunakuwa na photo album ya kwako. Sawa eh? Kapeji tu kwamba ukiachieve jambo fulani mwaka huu unaweka kumbukumbu. Sawa eh?
Amen.
I achieve this. Mwaka unaofuata I achieve this. So achievement zako na zile picha zako zitakuwa zina kuencourage. Kama niliweza kutoka hapa kuja hapa, nitafanya nini? Nitafanikiwa. Kuna watu ambao hawawezagi kuchana nywele. Kwa kama ana picha ambayo alikuwa hawezi kuchana nywele na plani yake ni kuweza kuchana nywele, akiangalia ile picha anagundua kwamba kumbe nimeweza kufanya nini? Kuchana nini? Nywele.
Nywele.
So I can do things better than this. Bwana asifiwe. Mungu awabariki.
Oyo. Amen. Bwana asifiwe. Mimi ningeipata hii enzi zenu ningekuwa kama nyie, labda leo ningekuwa president. Lakini sikuwa najua haya, nayajua uzeeni, naanza mi mwezi huu. Sasa tuchuane, nani anaanza na mimi? Nani anaipenda hiyo plan? Naomba tufanye wote, amen. Naomba wote tufanyeje? Tuifanye. Na Mungu alivyo mzuri, tutapewa kopi zetu, tutapewa vijitabu vyetu ambavyo tutafanya hivyo. Tuka brainstorm haya mambo tuliyoyasikia ili tuyaweze kuweka kwenye matendo. Amen. Bwana asifiwe. Mpasheni mwalimu wetu. Pasha, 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 pasha. Matatu ubarikiwe na Bwana. Mwalimu Rebecca, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kule chini nadhani wamepiga hatua mbele, kwa hiyo tunaenda kutoa sadaka zetu. Hapa mmeshatoa eh?
Wameshatoa. Kule.
Mlishatoa eh?
Kule wameshatoa.
Kule wameshatoa. Sisi ndo tunatoa sasa. Naomba tu sadaka zetu za shukrani tuwe na wakati tunaimba fungu la fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana. Amen. Haya, wote tuimbe kwa kuchangamka. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kwa kupatana, fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho.
Mbona hamuimbi?
Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Nyie mbona mnazungumza bado tu? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumalize kutoa sadaka, tupate mtu mmoja wa kumshukuru Mungu kwa somo pamoja na kutoa sadaka. Nani yuko tayari kuomba? Amen. Aha. Nani yuko tayari kuomba? Haro. Karibu. Jamani, tutulie tuombe.
Asante Mungu, tumesikia kisoma. Sasa tumemaliza ibada. Utusaidie tu kisoma leo, tusome Biblia nyumbani na shika mstari tunayosoma tutakavyosoma nyumbani. Amen.